Mchezo umetamatika, Simba dhidi ya Horoya kutoka nchini Guinea, ushindi mnono goli 7-0. Mnyama amefanikiwa kuondoka na alama tatu na tayari amejikatia tiketi ya kufika hatua ya robo fainali kunako michuano ya ligi ya mabingwa Afrika. Wengi wamefurahi, wengi wameshuhudia kile ambacho kimetokea. Niko na Wilson Oruma hapa, mchambuzi kutoka EFM. Tuzungumze kwenye kile ambacho amekiona hapa ndani kiufundi na vingi anaweza kutuambia na kufahamu na kuelewa kwa ukubwa wenye hadhi ya kimataifa. Mwana michezo usiniache, karibu mwanzo mpaka mwisho. Wilson, hali yako?
Niambie.
Tunatuma updates hapa.
Kidogo.
Okay. Hapo umeandika 7 Heaven performance by Lunyas.
Yes, by Lunyas.
7 Heaven performance by Lunyas.
Yes.
Tafsiri yake ikiwa ni nini?
Yes.
Tafsiri yake ikiwa ni nini?
Performance ya mbingu ya saba.
Ya Simba.
Yes, performance ya mbingu ya saba. Yeah.
Mbingu ya saba ukipita kwenye vitabu vya dini pakoje ama ni wapi?
Eh? Ah, wewe pitia vitabu shehe wangu. Wewe pitia vitabu utajua nini maana mbingu ya saba.
Okay.
Ah.
Sawa.
Ah.
Wilson, umewashuhudia Simba, ushindi mnono, performance kubwa kweli kweli, dakika zote 90 Simba wamekuwa juu, nikikunukuu performance ya mbingu ya saba. Kipi ambacho Simba leo amekionyesha cha utofauti na kuwa na kiwango kikubwa kuliko michezo ambayo imepita nyuma?
Yes, nafikiri kubwa ilikuwa ni objective football. Yes, objective football. Mechi ambayo ilikuwa mbele yao ni mechi ambayo Simba walipaswa kushinda. Walipaswa kupata alama tatu ili kwenda hatua ya robo finali. Unaelewa? So players walifahamu jukumu ambalo liko mbele yao. Nafikiri ni aina ya mechi ambayo as a coach sometimes hata huhitajiki kuzungumza vitu vingi sana kwa wachezaji. Umeelewa? Wanajua jukumu ambalo liko mbele yao, na wachezaji wameenda kutoa performance, wameenda kutoa kile ambacho hasa kinahitajika hii leo.
Okay.
Yes. Nafikiri tofauti na mechi ya kwanza, mechi ya kwanza Simba angeweza kupata alama 6 kwenye dhidi ya Horoya. Sawa, lakini mechi ya kwanza nafasi zilikuwepo, lakini hakukuwa na umaliziaji wa maana. Umeelewa? Lakini leo ilikuwa ni clinical finishing. Performance ya hali ya juu sana kwa idara ya ushambuliaji ya Simba Sports. Yes, 15 shots, 9 shot on target, 7 zimeingia kwenye wavu. Manake only 2 shot on target ambazo hazikwenda kwenye wavu. So ni performance ya hali ya juu sana kutoka kwa mnyama Simba.
Clatous Chama umemtazama leo, tunampa naye nyota ya mchezo leo ama tuna mchezaji mwingine ambaye kwako amekuvutia kweli kweli?
Yes, wako players wengi ambao wamefanya vizuri hii leo, lakini Chama na wenyewe pia unamweka humo. Yes, hat-trick kwenye goli 7 sio jambo dogo. Umeelewa? Na ni aina ya mchezaji ambaye always Simba wakimhitaji anakuwepo kwa ajili ya kuipa timu moment kubwa. Umeelewa? Ni mchezaji ambaye unaweza kusema ni kama hana damu ya binadamu. Unajua anasema damu ya binadamu huwa ni ya moto. Umeelewa?
Nakuelewa.
Yes. Chama akiingia kwenye boksi, utulivu ambao yuko nao huwezi kumlinganisha na mchezaji mwingine yoyote. Yes, na huo utulivu ambao unampa sekunde za ziada kwenye boksi na kwenye mpira ambazo huwa ni muhimu sana, na anaweza kumaliza vile ambavyo anaweza kumaliza.
Tumemsikiza coach Robertinho baada ya mchezo amechagiza kuwa yeye huwa hakai na aina moja ya kucheza, anabadilika kutokana na mechi ambayo inakuja mbele yake. Mchezo wa Simba uliopita ukilinganisha na mchezo huu, ni dhahiri shahiri mwalimu Robertinho amebadilika na leo amekuwa bora zaidi kuliko mchezo uliopita wa ligi ya mabingwa.
Yes, the same system, lakini waliobadilika ni wachezaji. Sawa. 4-2-3-1, lakini mechi ile ilikuwa na Sakho na Sawadogo. Sawa? Unaelewa? Mechi hii imekuwa na Saido. Mechi hii imekuwa na Saido ameingia kwenye kikosi, lakini pia player mwingine ambaye alikosekana mechi ile kule alikuwa ni nani? Yes, Sakho na Sawadogo ndo walianza kwenye ule mchezo wa kule. Mechi hii ameingia Ntiba kwenye kikosi, lakini na Kibu Dennis, yes. Umeelewa? So Sawadogo, Sakho hapa Ntiba na Kibu Dennis wameingia kwenye timu, lakini the same system. Sio?
Kwenye mechi ya Vipers alikwenda na 442 Diamond. Sawa. Double strikers mbele. So anachokwambia kwamba sometimes ni kuweka kikosi kulingana na mahitaji. Umeelewa? Lakini pia unaweza kusema mwalimu bado hajapata the best team, lakini pia hajapata kikosi chake ambacho hasa unaweza kusema hiki ndo, umeelewa? Kwa hiyo yes, mwalimu bado anajitafuta, bado hajajipata. Umeelewa? Lakini muhimu ni kwamba wakati huo akijitafuta matokeo yanapatikana.
Sina shaka leo Jambia alipita na mtu ama kuna yote ambayo litampitia.
Hapana, leo ni siku ya kumwagilia moyo.
Jambia alirudi na damu leo.
Jambia linarudi kwenye ala, leo ni siku ya kumwagilia moyo.
Sasa nikushukuru sana kwa wakati wako.
Haya noma. Poa.
Huyo ni Wilson Oruma, mchambuzi kutoka EFM, ambaye ametupa tathmini yake hapa kile ambacho kimetokea kunako dimba la Benjamin Mkapa. 7-0. Wana Simba, ni furaha ya namna gani? Furaha iliyoje kutinga hatua robo finali na ushindi mnono mkubwa kweli kweli kuliko kipigo chochote ambacho kimetokea kwenye ligi ya mabingwa msimu huu kwenye kundi ambalo wanashiriki. Mimi ni Hussein Mchomvu, niko na Albert Mringo. Tunapewa nguvu kubwa na udhamini kutoka kwa Silent Ocean, mabingwa usafirisha mzigo kutoka China, Dubai, Uturuki kuja Tanzania, basi na kuwasahau K4S Security. Pia tuko na Joseph Traders, mwana michezo.
Hey, Kimbizi, umechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Mzee, ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.